Juzi sirudi, niende pale ambapo tuliishia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Utaifahamu kazi yako au nafasi yako Mungu aliyokuweka kwa kujiuliza maswali mangapi? Matano. Jana tulizungumza swali la kwanza, mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hapo tukimbie. Mimi ni nani? Mathayo 16. Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 19. Mimi ni nani? Swali la kwanza. Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka 19. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro. Unaona majibu haya? Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yule anayejitambua huwa pia anatambulishwa.
Haleluya.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna msemo nawaambia kule ambapo kwenye kituo chetu cha maombi maeneo fulani, msemo ulioko sasa hivi, jitafute ujipate utafutwe. Hebu sema, jitafute ujipate utafutwe. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa anamwambia, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala milango ya kuzimu haitalishinda. 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kitendo hicho cha kujua mimi ni nani, maana yake Yesu hakutaka akae na wanafunzi wasiojua yeye ni nani. Yeye alikuwa anafahamu. Na akafika pale akawauliza, mnafikiri mko na nani? Kwanza watu wanasemaje na ninyi mnasemaje? Petro alipofaulu na akamwambia, na mimi nakwambia wewe ndio Petro. Bwana asifiwe.
Amen.
Na maana yako ni hivi, katika mwamba huu wewe nitajenga kanisa.
Haleluya. Amen.
Sasa issue ni hivi, katika wewe Mungu atafanya nini kwenye familia ya kwenu? Unatakiwa kujua. Halo?
Amen.
Katika wewe Mungu atafanya nini na kanisa hili? Unatakiwa kujua. Katika wewe Mungu atafanya nini na Morogoro? Unatakiwa kujua. Katika wewe Mungu atafanya nini na Tanzania? Unatakiwa kujua.
Amen.
Katika wewe Mungu anataka kufanya na nini na wewe na Afrika? Unatakiwa kujua tu.
Amen.
Si dhambi kumwambia Mungu, wewe unataka kufanya nini na mimi? Akikwambia nataka kufanya na wewe moja mbili tatu, umeshajua wewe ni nani.
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Mpaka hapo siko sawa?
Amen.
La pili, nimetoka wapi? Sema nimetoka wapi? Haya, muulize jirani yako umetoka wapi? Anasemaje? Yeah? Anasemaje? Yohana 1:6. Yohana 1:6. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Jina lake nani? Au kwa Biblia. Palitokea mtu ametumwa kutoka Unatokea wapi? Ndio wewe ni nani, lakini tunataka kujua umetokea wapi. Kwa nini? Ukisema mimi ni nabii, kuna manabii wanatoka kuzimu.
Mm.
Kabisa.
Amen.
Unatakiwa ujiamini, nani amekuita?
Mm. Amen, amen.
Halo, palitokea mtu, sema mtu
Amen.
Mtu.
ametumwa kutoka kwa, sema natokea kwa Mungu.
Mungu. Natokea kwa Mungu.
Natokea, usiniambie natokea kwa Mromboo.
Kwa Mungu.
Maana angeuliza hivyo unatokea wapi, ungejibu nini? Sisi sio waungu kwa taarifa yako, ila ni mawakili tu. Sisi ni mabalozi huku kwa Mromboo, ni mabalozi kule Kambi ya Chumba, ni mabalozi kule Bani, popote utakapopelekwa.
Amen.
Palitokea mtu, huyo mtu ni mimi, kutoka wapi? Kwa Mungu.
Amen.
Sema amina. Sema natokea kwa Mungu, tena Mungu mtakatifu. Wewe usitutishie na jina lako, tutakuuliza pamoja na hilo jina, pamoja na wewe ni nani, ni nani kutoka wapi? Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna siku moja nilikuwa na mama atakuwa anakumbuka mahali huko Morogoro, mzee wa kanisa mkubwa akavamiwa, sema akaingiliwa, akamchukua mchungaji akamwambia, sasa kuanzia leo kanisa limeinuliwa nabii, anaongea amevimba vibaya na ni bonge ya mtu.
Akaingiliwa.
Na unajua manabii wanapoongeaga kwa vitisho.
Mm.
Ghafla mchungaji akafanya asha sana, anaambiwa nenda kaniletee nabii mkeka, nataka kuomba, Bwana anataka kunena na natakiwa kukaa hapa siku tatu. Lugha imebadilika, ni Mkaburu anaongea Kikaburu, lakini sasa hivi anaongea lugha hata ameitoa wapi mimi sijui. Halo, ni nabii ghafla
Amen.
Mm.
anaongea namwambia pasta, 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 umeingiliwa wewe. Bwana ametuinulia nabii. Naambia okay, subiri. Siku ya kwanza wamepigishwa kwanza ya kufunga na kuomba kanisa zima. Alafu saa zote haya Bwana anasema nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Wananyanyuka. Kaa, sifanye fanya ile. Haya, chukulieni nabii mwekeni pale mkeka. Bwana anataka kuongea naye. Nabii kutoka wapi?
Amen.
Halo?
Amen.
Siku ya kwanza ya pili naona mchungaji anaanza kunyong'onyea. Inawezekana kweli kitu sio, lakini haelewani na mimi kwa sababu kwani kuna mtu asiyetaka nabii kanisani?
Hapana.
Anaambia hapa, anaona kuna mtu mmoja hivi anamfahamu kabisa, anamwambia kuna mtu mmoja kwenye mji anasaidiaga saidiaga, atakuja kuwajengea kanisa. Situvuruge, tuambie umetoka wapi, wewe ni nani na umetoka wapi?
Mm.
Unanisikia?
Amina.
Mtumishi yoyote utamsikia sikia duniani lazima akuambie na ujue yeye ni nani na anatoka wapi. Sio kunywesha mtu maji na sukari na nini. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Na kuna watu wengine hapo takiwa. Naongea na wajanja au wajinga?
Wajanja.
Mjanja hawezi kunywa kunywa tu kula kula tu ovyo. Yaani unapelekwa pelekwa kwa nyumba. Minyumbu ndo yeye, yaani yeye anaendaga tu. Hata uulizi. Siku ya tatu ndo mzee anakubali sasa tukae. Kamzunguka na weka. Ta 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 ta. Mungu akaleta ufunuo, muulize wewe ni nani? Akasema mimi nabii. Akasema okay, wewe ni nabii kutoka wapi? Hakuweza kujibu. Halo, maana nilitaka kujua katumwa na nani?
Amen.
Mm.
Kwa sababu huwezi kuniambia wewe ni nani bila kujua nani amekufanya wewe kuwa huyo.
Mm.
Usio ukatuletea uganga wa kienyeji humu ndani. Ndio maana ya kutoka wapi tujue, sio katulisha matango mwitu. Yesu asifiwe.
Amen.
Tulibananisha hapo mpaka mwenyewe akasema, akaanza kujisemesha tena Mwenyewe, wewe nabii sijibu, si unaulizwa? Saa hizo pasta amechoka mbaya na kanisa limepigishwa kwata za kutosha za kufunga. Nikamwambia nakuuliza, wewe ni nabii kutoka wapi? Akasema wewe ni nabii usijibu. Unaulizwa wewe unatoka wapi?
Wapi?
Alafu mwenyewe aliponilombana akasema, nimekugundua wewe ni Baali. Alafu hapo hapo akawa kawaida. Mpaka leo ni mzima.
Amen.
Na ni kwenye yale makanisa ni mzee kiongozi, yaani kama alikuwa mtumishi pale.
Amen, amen.
Ona vile msingi ulikuwa mwepesi.
Kwa mdogo.
Sasa umetoka wapi wewe?
Amen.
Angalia.
Amen.
Uliko. Kwa nini uko hapa kwa Pastor Anete na sio kwa pastor mwingine?
Amen, amen.
Halo?
Amen.
Unaishi wapi? Unaishi wapi? Au umesahau? Kwa nini uko Kurombo? Wewe unaishi wapi? Wote nani anaishi tofauti? Okay. Mimi naishi Kilala, si ndio niseme hivi? Lazima nijue kwa nini naishi Kilala. Nisikilizeni wana wa Mungu. Sisi huwa hatuishi kila mahali.
Mm.
Okay. Naona kimya. Wana wa ufalme hawaishi kila mahali.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Wanaishi mahali maalum kwa sababu maalum. Kwa lazima ujue kwa nini uko hapo. Sawa? Ngoja tukimbizane maana kuna vipengele ambapo lazima tujifunze. Waefeso 4:12. Efeso 4:12. Waefeso 4:12. Okay. Nianze mstari wa 10. Naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. 12. Kwa kusudi la kuwakamilisha wakamilifu, watakatifu. Bwana asifiwe. Swali linaulizaje? Kwa nini uko uliko? Hawa wametolewa kwa kusudi. Kwa hiyo unatakiwa useme niko kwa baba yangu na mama yangu kwa sababu hii. Halo? Unatakiwa kusema niko kwa Mrombo kwa sababu hii. Unatakiwa kusema niko kwenye kanisa la Pastor Aneth kwa sababu hii. Huyo ni mtu anayejitambua. Na huyo mtu mpe siku chache, utashangaa maisha yake. Ashikiki. Kwa nini? Hawezi kuwa mahali kila wakati. Anakuwa mahali kwa wakati sahihi na kwa sababu sahihi. Huyo mtu hawezi tembea na kila mtu, kwa sababu yeye sio wa kila mtu. Huyo mtu hawezi kuwa kwa mchungaji yoyote, kwa sababu yeye sio wa mchungaji yoyote. Ni maalum na ana mchungaji maalum. Yesu asifiwe. Haujui kwamba kuokoka ukishamaliza unatakiwa utafute mchungaji aliyebeba vya kwako. Haujui. Sifiwe. Leo nakuchafulia kweli, si nimehubiri shamba. Nilikuwa shambani, kwa hiyo vumilie tu. Yaani nimetoka shamba, nimeenda huduma na nimekuja huduma. Kwa hiyo sikufundishe hewa.
Amen.
Tasafisha baadaye, si sawa? Yesu asifiwe. Nakwambia ukweli, nimetoka kwenye mifugo na nimeshatuma mtu shambani na nimetoka kuhubiri na hapa nahubiri. Sitaki utani. Sitaki kabisa, na usitake mzaha. Masaa yakienda nimeenda, yaende huku umefanya kitu. Sema amina. Sema amen. Haleluya. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kama tunafuatana inasemaje tena?
Naweza kufanya nini?
Tunapata majibu hapa kwamba mstari wa 11, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Sababu ni nini? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ufanyeje? Ujengwe. Kwa huwa sisi hatukai mahali kwa hasara, kuna kitu cha kufanya. Yesu asifiwe. Lazima useme huko hapa kukamilisha nini? Si ni sawa eh? Huko hapa kufanya kazi ipi? Huko hapa kukamilisha nini? Ili mwili wa Kristo ujengwe. Kwa kifupi, kwa jumla yake, tuko duniani kujenga mwili wa Kristo. Amen. Huyo anajenga hivi, huyo anajenga hivi, huyo anajenga hivi, huyo anajenga hivi. Ndio maana tukiingia inabidi kila mtu akae kwenye nafasi yake. Bwana asifiwe. Nyumbani kila mtu akae kwenye nafasi yake. Yesu asifiwe. Haya, twende la ngapi? Inasemaje?
Naweza kufanya nini?
Naweza kufanya nini? Uwezo wangu niliopewa ni uwezo gani? Hivi hapa kanisani mimi ni nini naweza wengine hawawezi? Halo, hivi kule nyumbani kwa baba na mama naweza nini ambacho ndugu zangu hawawezi? Inawezekana hata baba na mama hawawezi, lakini wewe ulizaliwa na hicho kipawa, ulizaliwa na hiyo neema. Ndio maana ukichunguza ndugu zenu, kuna wanaoweza hiki, wengine hawawezi hiki. Tuko sawa? Unaweza nini? Ni nini ambacho unaweza ukafanya bila kufunga, bila kuomba? Hello? Nini unaweza kufanya? Mungu amekupa neema gani? Wafilipi 4:13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni Paulo anawaambia Wafilipi kwamba haya mambo ninayoyaweza si kwa nguvu zangu, ila kuna nguvu Mungu amenipa. Kwa mambo yote naona nikiyafanya, siyafanyi kwa uwezo wangu, ila Mungu ananitia nguvu kufanya. Sema amen. Geukia jirani yako mwambie hivyo, umepewa uwezo gani mwenzangu hapa kanisani? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Uwezo wako ni wa kumiliki shilingi ngapi? Muulize. Tukikupa milioni 10 sasa hivi hapa, tutakukuta hai kesho. Au hautalala usingizi, macho yamekutoka, maana utavamiwa sayo. Na tunakupa tukupe hata na raba bendi, yani unashindilia tu kwenye mifuko zinatuna, na kwamba utageuka kila mahali kama unakabwa sayo. Lakini kuna aliyebeba wala tofauti yenu ni nini? Piga kichwa yako hivi. Uwezo. Sema uwezo. Uwezo. Hata kwenye Injili anasema alitoka bwana mmoja mfanyabiashara akawapa watu mtaji. Mmoja akapewa talanta ngapi? 10, mwingine 5, mwingine 2, kwa kadri ya uwezo. Sasa muulize jirani yako, uwezo wako ni upi? Kiroho, kama uwezo wako kanaweza kusukuma mapepo gani? Ndio maana yake. Si umeokoka? Ishara ya waliookoka waaminio ni nini?
Ni nini ishara ya waaminio? Kutoa pepo. Sio ishara ya wapakwa mafuta wa Bwana, ni ishara ya kumwamini nani? Yesu, kuokoka. Haya, niambie, wewe unaweza kutoa mapepo makubwa kiasi gani? Au juu ya malengo? Eh? Una uwezo gani? Kila mtu ana uwezo wake. Bwana asifiwe. Lakini umefichwa na mizimu ya kwenu, umefichwa na kuto kujitambua, umefichwa na kuto kujitafuta. Lakini nakuambia ukweli, hakuna mtu hapa hana uwezo. Halo, na huo uwezo unatoka wapi? Kwa nani? Kama ni uwezo wa kimungu, unafikiri ni uwezo gani huo? Maanake sio wa kawaida. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, ya mwisho,
Naelekea wapi?
naelekea Wafilipi 3:12 na 14. Wafilipi 3:12 na 14. Naelekea wapi? Muulize, naomba uniambie unaelekea wapi? Kwanza unatokea wapi? Si umeshajua? Sasa swali linasema unaelekea wapi? Si ni sawa eh? 12 na 14. Biblia inasema hivi: si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Na kaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Na kaza mwendo, manake sitaki mtu wa kunipunguzia mwendo. Yesu asifiwe. Kwamba ninakoelekea, ninaelekea kule Mungu alikonitengenezea. Halo, hapa nilipo, hata kama nakula na kunywa, hata kama nina magari, hata kama nina majumba, hata kama viwete wanatembea, hata kama vipofu wanaona, hata kama Mungu atafanya kubwa kuliko hapa nilipo. Sema amina. Inawezekana kabisa kabisa maisha ulio nayo, lakini kuna maisha mengine usiyoyajua. Kwa mimi sio wa hapa, mimi niko safarini, naelekea mahali Mungu ameniandalia. Mwambie jirani yako usinione hivi, kuna mahali naenda. Nina lazima uwe na picha ya mahali unaenda. Halo, Mkristo yoyote asiye na picha ya mahali anaenda, anaomba kilegevu na anaomba olela olela, hawezi kuomba iliyopangika kwa sababu hajui yuko wapi, anaenda wapi. Mkristo yoyote ambaye hajitambui anaishi na mtu yoyote, anaabudu popote, utamkuta popote tu. Isiwe hivyo kwako kwa damu ya Yesu. Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, nione hivi, kuna mahali naenda. Paulo anasema kabisa, sijashika bado, bado sijashika. Wao wanachanganyikiwa na neema alionayo, anasema sijafika bado, kuna mahali naenda, kuna mahali naenda, kuna mahali naenda. Sema amina. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuiambia nafsi yako. Wamekusukuma uanguke, lakini Bwana atakusaidia unyanyuke tena.
Haleluya.
Yesu asifiwe sana. Kwamba kuna mahali naenda, sema kuna mahali naenda. Hakuna mzimu wala kinyamkera kitanizuia kwenda. Hiyo haihitaji uambiwe na mtu wala uombewe na pasta Aneti. Unaombea pasta, mimi nimekuja hapa nina mahali naenda na ninajua umepewa neema ya kunisaidia nifike ninapotakiwa kufika kwa jina la Yesu Kristo. Rafiki wa kushoto na wa kulia lazima akuambie, rafiki unaenda wapi na wewe unaenda wapi? Maana mimi nina mahali naenda, kuna picha naiona, kuna ndoto.
Ni shida, inawezekana kuvaa ni shida, kufia hapo ndo shida kubwa. Lakini mwambie nitanyanyuka na nitaenda tu, nitanyanyuka na nitaenda tu, nitanyanyuka na nitaenda tu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mimi sijaumbwa kubaki mahali pamoja, nimeumbwa niende utukufu kwenda utukufu, utukufu kwenda utukufu, utukufu kwenda utukufu. Haleluya, sema amina. Mtu asikutishie. Wote tulizaliwa hatuoni, lakini tulibakia kutokuona.
Hapana.
Hakuna mtoto anazaliwa akiwa anaona. Sasa tunatishiana nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Issue ni baada ya kuona unaona nini na mwenzako anaona nini, ndo balaa liko hapa. Wewe unataka kuona sawa sawa na laini yangu inasoma nini, nitembee na wanaotembea na hiyo laini. Una mpango na hiyo laini, kaa pembeni, unachelewesha. Bwana asifiwe. Wafanyabiashara watembee na wafanyabiashara wenzao, wakulima watembee na wakulima wenzao, wanasiasa watembee na wanasiasa wenzao, wafugaji watembee na wafugaji wenzao. Sema amina. Yesu asifiwe. Najua ninakokwenda. Kama najijua mimi ni nani, nimetoka wapi, niko kwa sababu gani, naweza nini, lazima nijue ninakoenda. Sasa wewe asikie, aache hapo, tutakukuta tena mwakani huko vile vile. Naomba isiwe hivyo kwako. Yesu asifiwe. Wewe uliyepata neema ya kuyasikia haya, mwambie Mungu, haya matano utaniambia, na sikubali kukaa chini. Kwa nini usindikize wengine? Unajua kuna watu ulisoma nao, ukikutana nao unajificha. Nilikuwa nasoma klipu eti rais amekutana na classmate wake waliosoma darasa, nikasema mimi siku singeenda. Mmesoma darasa hili, mwenzako ni rais wa nchi, mwalimu huyu aliyewafundisha hesabu na nini na fizikia na kila kitu, alafu mwenzako ameenda kuwa rais, wewe huko tu ueleweki, alafu unashangilia eti kwenda kukaa naye kula naye keki. Hivi simo kweli? Itaniuma. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna siku tulialikwa wachungaji mahali, tukakuta vyakula vimeandaliwa na hatujachangishwa, sikula. Yule mwenzangu akaniuliza, yule pastor nani sio alikuwa anaitwa? Wewe vipi, mbona uli? Nikamwambia wewe bugia vizuri. Mimi sijachanga hata 100. Nakulaje bure? Wewe unaweka tu, unaweka tu, unaweka tu. Jasho gani imekutoka? Wenzako wametoka jasho, wao ndo wanabarikiwa. Wajinga ndo waliwawe. Wewe unapiga, tunapiga. Nikamwambia hamna. Naye akasema, sijui aliendaga kula, mimi sikumbuki sisi tuliondoka. Na kama tuliondoka alikwazika, lakini alijifunza. Bwana asifiwe. Hakuna vitu vya bure. Bure na gharama hujawahi ona. Halo? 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 Naongea na wakuu hapa. Watu wanaojitambua. Yaani unakuwa mwanamke kweli, kora boss. Unakuwa mbaba mbaba kweli. Mpaka watoto wanasema nina baba. Haleluya. Si Biblia inasema na watoto watakusema. Mume anasema wengi wametenda, lakini wewe umetenda sana. Usifiwe kwa nini? Hujui hata unaitwa nani. Ukiulizwa unasema unaitwa mwanani sijui. Wangapi bado wananipenda? Au nimekurarua sana? Yesu asifiwe. Unajisikiaje? Unajisikia mzito, si ndio? Wewe ni mtu mzito eti. Ila tu kule kwenu walisema hamtasoma. Sasa mimi nakwambia msome msisome, utapasua kama Petro. Ni wao, sio wewe. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si mpaka hapo mmenielewa? Asifiwe sana. Nilikuwa nakupa mistari ya jana ili usije ukasema haiko kwenye Biblia. Ipo. Bwana asifiwe. Sasa andikiwa nani? Nimeandikiwa mimi. Swali, kwa nini una majibu mpaka leo? Sema ndo majira yamefika. Yesu asifiwe sana. Sasa naomba niongee Kwa haraka tu, mambo matatu ya msingi kuyajua Mungu anapokuweka chini ya mpako mafuta wake. Mambo matatu ya msingi unayopaswa kuyajua Mungu anapokuweka chini ya mpako mafuta wake. Mambo matatu ya msingi kujua Mungu anapokuweka chini ya mpako mafuta wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza ni ili ufundishwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ili ufundishwe, uonyeshwe njia ikupasayo kuiendea na kazi ikupasayo kuifanya. Bwana asifiwe. Unapowekwa chini, ngoja ninyooshe kabisa. Mungu, wewe uliyewekwa chini ya Pastor Aneth, usikae kama wengine wanavyokaa. Uko hapo, moja, ufundishwe. Sawa?
Amen.
Mbili, uonyeshwe njia ikupasayo kuiendea. Ni sawa? Tatu, ujulishwe kazi ikupasayo kufanya. Hiyo ni namba moja. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa wakati namalizia, bado kipengele kimoja tu nitakizungumzia. Sikilize vizuri. Sikilize vizuri hapa. Biblia inasema ile mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Anamtumia yule mtu kukufundisha. Mungu anamtumia yule mtu kukuonyesha njia sahihi kupasayo kuiendea. Mungu anamtumia yule mtu kukuonyesha kazi upasayo kufanya. Halo?
Amen.
Maana nafasi yako. Tuko sawa? Nisikilize sasa. Wakati mbingu zinawaza wewe utungwe mimba, zilishaona kazi unaenda kufanya kabla hujatungwa mimba. Ndio maana alimwambia Yeremia, kabla ya kuingia tumboni, si ndio? Hebu tusome. Yeremia ile 1:5 sijui mnaifahamu, si ndio? Naomba unisikilize vizuri. Mstari wa 4 na wa 5. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Si ni sawa? Nalikujua. Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla hujaenda kwa tumbo nalikujua, na kabla hujazaliwa nalikutakasa kwa ajili ya kazi. Si ni sawa? Tuko sawa? Sasa kwa sababu Mungu anajua kabisa kazi yako ni ipi na njia utakayopita uifikie, anajua. Ndio maana nikakwambia sisi hatukai kila mahali na hatuendi kila njia. Unatoka wapi, unaelekea wapi, lazima ujue. Bwana asifiwe. Kwa usikae na pasta kizembe. Elewa ana jukumu la kukufanya, kukufundisha ya kupasayo, kukuonyesha njia. Mwanangu, usipite hivi, pita hivi,
Amen.
ili ufike kule Mungu ambapo amekukusudia. Lakini pia hao hao wanajua, usije ukafikiri utajua tu. Pamoja na maombi na unapomuuliza Mungu, kuna siku pasta atakwambia, unajua mwanangu, wewe unatakiwa kuja mbili tatu.
Amen.
Elewa ni Mungu amemsemesha. Bwana asifiwe. Si jana nimewasomea mahali wanasema ile Matendo 13, wakiwa wanaabudu, wako kwenye ibada, Roho Mungu akasema, nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia. Wale waliokuwa walimu na manabii walikuwa mbele ya Paulo, waliwekwa mbele wao wawe dira. Kwa usimuone pasta, muone anayekuonyesha dira.
Amen.
Utaanza kumchukulia tofauti. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kutoka 18 mstari wa 17 mpaka wa 20. Kutoka 18 pale tulisoma mstari wa 17 mpaka wa 20. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ulifanyalo si jema, kuna utadhoofika wewe na hao watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Sikiliza sasa neno langu, nitakuwa na Mungu na awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele za Mungu, nawe umletee Mungu maneno yako, nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Umesikia hiyo 20? Umesikia hiyo 20? Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya, ikimaanisha kuna kazi ambayo hupaswi kufanya. Mimi sijaumbwa kufanya kila kitu, ila kuna nilichoumbwa kufanya. Wewe hujaumbwa kufanya kila kitu, ila kuna ulichoumbwa kufanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili Mungu akusaidie, anakuweka chini ya mtu,
Amen.
na si kila mtu.
Amen. Amen.
Umenielewa hapo? Si kila mtu anakufaa kuonyesha njia. Mwingine atakupeleka korongoni,
Mm.
ila kila mtu ana mtu wake. Halo, halo, ndio maana uko hapa. Nikuulize swali, umevuka makanisa mangapi ukaja hapa? Kwa nini? Kwa sababu sio bahati mbaya, ni kwa sababu kila mtu ana mchungaji wake. Kwa nini? Si kila mchungaji anaweza akakufundisha, sio kila ambacho unatakiwa ufundishwe, na sio kila mchungaji anaweza akakuonyesha njia ikupasayo wewe kuendea, na sio kila mchungaji anaweza akakuonyesha kazi upasayo wewe kufanya. Ni yule aliyeandaliwa kwa ajili yako.
Amen.
Halo. Na yeye alitengwa tangu tumboni kwa mama yake kwamba kuna siku atakuonyesha njia. Ni moja ya jukumu lake. Yesu asifiwe. Haleluya. Mbili, ni ili kubebeshwa mzigo pamoja naye kwa lengo la kukujengea uwezo, uzoefu na uimara. Usikae na mtu wa Mungu kiasara. Ana majukumu ya kwanza ni hayo ya kufundisha, ya kuonyesha njia na kazi ya kufanya. Ni sawa? Cha pili ni ili ubebeshwe mzigo pamoja naye. Lengo la kubebeshwa mzigo pamoja naye ilikuwa nimeisoma kwamba kufanya kazi pamoja naye ni ili kwamba ujenge uwezo na uzoefu na uimara, kwa sababu mbele yako kuna kazi kubwa. Wangapi wanataka Mungu akuamini? Yaani unataka Mungu akuamini? Hebu nipungie tu. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu anakuweka. Jambo la pili unalolipata kwa mpakwa mafuta ni hilo. Uwezo, unajengewa uwezo, unajengewa uimara, unajengewa uzoefu, ili siku zinapokuja unaweza kufanya bila yeye. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitoroke vipindi. Unapotoroka vipindi unajichelewesha mwenyewe kuimarika. Semina, mikutano, maombi ya kufunga, anapoita jamani, kutakuwa na maombi ya kanisa, kutakuwa na maombi ya kanisa lote, sijui kutakuwa na semina, sijui kutakuwa na nini, sijui kutakuwa na nini. Imebeba vitu vitatu kwako. Usiwe wale wanaosema mimi hapana, mimi hainihusu.
Utachelewa kufika unakotakiwa kufika. Halo, unajengewa uwezo, unajengewa uzoefu, unajengewa uimara. Wana wa Mungu, niwaambie, hii kazi ni ngumu kuliko kazi zingine zote. Unakutana na madudu usiyoyajua, yasiyoonekana, yanakushughulikia na unayashughulikia. Kama huko ngangari, tutakukuta asubuhi urudi huku nakwambia. Asifiwe Yesu, asifiwe. Utasoma mstari wa 21 mpaka 23. Naomba hiyo hapo 18, utaendelea 21 mpaka 23 utaikuta hapo. La tatu ni ili kujaribiwa kama unafaa kuaminiwa, kukabidhiwa kilicho cha kwako mwenyewe. Unapowekwa chini ya mtumishi wa Mungu, moja, ufundishwe, uonyeshwe njia, hiyo ni A, B, C na kazi unapopasa kufanya. Sawa eh? Cha pili unachokipata ni kujengewa uzoefu, uwezo na uimara kwa kule unakoelekea. Cha tatu ni ifike mahali uchekiwe, upimwe kama unafaa kuaminiwa kwa kazi kubwa zaidi. Halo? Halo? Yesu asifiwe. Luka 16. Luka 16 mstari wa 10 mpaka 12. Luka 16 mstari wa 10 mpaka 12. Taanza mstari wa 9. Nami nawaambia, jifanyie rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Mstari wa 10. Aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapokuwa hapa, ujue Mungu anakufuatilia unapoingia na unapotoka. Unapokuwa hapa ukifagia, ujue Mungu anakuangalia. Yeye haangalii ile fagia, anaangalia moyo unaofagia.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Unapopanga viti, Mungu anakuangalia. Aangalii namna unapopanga viti, anaangalia moyo unaopanga viti. Kule ndani unapanga viti ukiwa umedhamiria nini, ndicho Mungu anachokiangalia. Halo? Halo? Mathayo atabaki kuwa Mathayo juu yetu tu, na hapa Pastor Aneta atabaki kuwa yeye tu. Hajajiita kaitwa, hajajiweka kawekwa. Dawa msukume aende, asipoenda uendi. Ukimsukuma kiuchumi akaenda, na wewe unaenda kiuchumi. Ukimsukuma kukemea mapepo akapiga kweli kweli, na wewe unapiga kweli kweli. Mafuta ile ile inamfanya ainuke. Wanainua vijana na vijana wanasukuma wamama kwenda mbele, sio kuwasukuma nje ya nafasi. Maana huko kwa Pentekoste mmechanganyikiwa, mmekuwa waganga si waganga, wachawi si wachawi, tunafutana kwenye nafasi, sisi tunaelekea wapi sasa? Halo, Yesu asifiwe. Yaani timu ya wahudumu inawasukuma wamama, wamama wanasukuma wahudumu, vijana wanasukuma wamama, wamama wanasukuma vijana. Mtaacha kwenda?
Kanisa inajaa asubuhi kwa sababu watu wanachoka kusukumwa sukumwa na kuombewa na kufuta na kukata. Niseme na kufuta kwa na kusimamisha na utasimama. Yesu asifiwe. Mmenielewa kidogo au hamjanielewa? Sukuma watu na wewe utasukumwa. Shusha watu na wewe utashushwa. Inua watu na wewe utainuliwa. Wape watu vitu na wewe utapewa vipimo vya kujaa na kusuguasugua na kushikiliwa. Biblia inaweka wazi. Sasa tunalogwa na nani wa Galatia, tunavutana chini badala ya kupelekana juu. Haleluya. Pointi ya mwisho, na muda nao unakimbia kweli kweli. Namna ya kukaa na mpako mafuta Mungu aliyokupa. Namna ya kukaa. Tumalizie hapo. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Namna ya kukaa na mpako mafuta au mtu Mungu aliyemweka mbele yako. Jambo la kwanza, mkubali. Amen. Mungu kukupa na Mungu kukuletea ni kitu kingine, wewe kumkubali ni kitu kingine. Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, fanyaje? Mkubali. Hakikisha moyo wako unamkubali. Kwa nini? Ana vitu vyako amebeba, huwezi vipokea kama moyo wako uko kinyume na yeye. Tuko sawa? Mafuta huwa inamfanyia tu mtu anayekubali mafuta. Sawa? Jambo la pili, msikie. Akikusemesha, akiagiza, fanya. Haimaanishi unakuwa mtoto. Inamaanisha unajua kwa nini upo na unajua unapoelekea. Bwana asifiwe. Hakikisha unamsikia akiongea, akikuagiza, msikie na umuelewe. Bwana asifiwe sana. Hata kama mko wachache tu mnaomkubali na mnamsikia na kumwelewa, uwe na uhakika mzigo kwake unakuwa mwepesi. Kati ya kitu kinanyonga watumishi wengi sana kwa haraka ni kuona wako na kanisa lisilobadilika. Mmoja ya vitu vinavyosababisha makanisa mengi hayabadiliki ni kwamba washirika wa makanisa hawamkubali mchungaji wao. Sijasema wewe mkubali, mimi ninakufundisha. Si ni sawa eh? Cha pili, msikie. Cha tatu, mtii. Kusikia ni kitu kingine, kutii ni kitu kingine. Inawezekana hata hii semina Jumapili kuna watu walisikia wakiambiwa Mungu amemsemesha kwamba kutakuwa na semina siku tatu, kwa hiyo viongozi wawepo au sijui nani. Inawezekana kuna mwingine akapuuza tu, amesikia lakini hana utii. Na Biblia inasemaje? Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, na kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu, yaani kuliko sadaka. Kwa hiyo mkubali, msikie, mtii, nyenyekea kwake. Bwana asifiwe. Hata akikuambia kitu cha namna gani, kubali tu, ili mradi ni kitu cha. Hata kama una mafuta kumzidi, nyenyekea. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kati ya Yohana na Yesu, nani alikuwa na mafuta mengi? Yesu. Umeona kitu alifanya? Alienda kwa Yohana, na kwa sababu Yohana alikuwa anatambulika, akasema, wewe ndo unatakiwa unibatize. Yesu akamwambia hamna. Hivi ndivyo itupasavyo kutimiza sheria yote. Nyenyekea chini ya huyo mtu. Ukinyenyekea utainuliwa kwa wakati. Bwana asifiwe. Ninakueleza vitu ambavyo ni simple simple lakini vigumu kuvifanya. Bwana asifiwe. Nyenyekea. Akikuita kuwa mpole tu. Tayari yeye ameshapakwa mafuta kuliko wewe. Kuwa mpole, mwambie mama unasemaje? Kama ni wa kiume kwa baba unasemaje?
Ni sawa? Yesu asifiwe. Niwaambie ukweli, nimekaa huu mwaka wa 14 na matano, ile ofisi yake inaweza kwa mwaka sidhani kama naenda mara 5 pale ofisini, lakini kuna watu mimi sijajua wameitwaitwaje, yaani kila saa nataka kwenda tu kule, unaenda kutafuta nini? Halo, Yesu asifiwe. Mpaka niende lazima niwe ni issue nyeti. Kwa nini? Mafuta ni mawili, ya kubariki au ya kumaliza. Ukiyazoea ni shida, ukiyaheshimu yatakuheshimisha. Umesikia nilichosema? Usimuone kama mwanamke, ni mpako wa mafuta. Yaogope ili yakutendee mema. Na yenyewe huwa yanatafuta mahali pa materemko. Mafuta yanatokaga juu yanashuka kwenye pingu. Chini ni wapi? Nyenyekea ili yakishuka kule yakupate. Ukijifanya kwenda kule juu unakuta mkavu, na ukija kwake mkavu, upokee chochote, kwa sababu kwa kawaida inabidi apokee ndio yashuke kwenu. Yesu asifiwe sana. Lingine la ngapi? La nne. La tano, beba naye mzigo aliobebeshwa na Mungu kwa moyo wa furaha. La kwanza nimesema mkubali, la pili msikie, la tatu mtii, la nne nyenyekea. Si ndio? Iko sawa? Ndio hiyo nimemalizia. La tano, kubali kubeba mzigo, yaani ile kazi aliyobebeshwa, beba naye kwa moyo wa kupenda.
Amen.
Amen. Iwe ngumu, beba naye. Iwe nyepesi, beba naye. Kipindi cha kiangazi, beba naye. Kipindi cha mvua, beba naye. Bwana asifiwe. Kwa mambo wote wamemkataa, wewe uko naye.
Amen.
Kwa nini? Unajua ulikotoka, uliko na unakoenda.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Mahali Elisha aliambiwa na Eliya, kaa hapa, naenda kule. Akamwambia wewe, abaki mtu hapo. Ni mguu kwa mguu, jino kwa jino, mpaka akaenda kituo kingine, akakaa hapa Elisha. Akasema Wana wa manabii wengine wakasema, wanamwambia tu, unajua bwana wako anatolewa leo. Akasema najua, nyamazeni. Wakaenda mpaka wanavuka mto Yordani. Anasema sikuacha hata hivyo. Mwisho akaambia basi, naona umekomaa sana, omba lolote sasa. Akaomba mara mbili. Si unajua alipata kupata. Bebana naye, tembea naye kiroho, na kama una nafasi ya kimwili tembea naye kimwili pia. Amen. Sio lazima usafiri naye. Unaweza ukasafiri naye kwa pesa, unaweza ukasafiri naye kwa maombi, unamwombea, lakini pia anaweza akataka usafiri naye damu na nyama, safiri naye. Bwana asifiwe. Wewe unajua kabisa akisema amina na mimi nipo. Yesu asifiwe. Jambo la ngapi hilo? La tano. Jambo la sita, mpende. Shughulishwa na mambo yanayomshughulisha ya kwake na ya kazi. Huduma. Sijui naongea na nani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kumpenda mtu ni kubebana naye hasa kwenye vitu ambavyo vinamtesa. Nikwambie ukweli, wale marafiki wanaokutafutaga wakati una hela sio marafiki zako, wala hawakupendi, wanapenda hela yako. Uongo? Uongo? Yaani kuna watu ukiwa vizuri tu hawa. Hujawahi kuona kuna watu ukishakuwa unazo wanasema wewe ni ndugu yako. Zikiisha sema wapi mimi niende huko. Si ndio wanasema? Kwa hiyo pale ni hela inapendwa. Sasa kumpenda aliyewekwa mbele yako, maana yake mara nyingi sana Maumivu yanayomuumiza na wewe yakuumize, matamanio alionao na wewe uwe nayo, na huo wako mara mbili. Yoyote aliyowekwa mbele yako, hasa kwenye kanisa kama hivi, yani nazungumzia mama, ana ya kwake, ana ya huduma, yote yanamsumbua na wewe yakusumbue. Halo, hata usipomwambia atajua, anajua kabisa. Yesu asifiwe sana. Na kwa kufanya hivyo utafunuliwa siri nyingi sana za kwake, na ukifunuliwa, shut up na ufunge mdomo na unyamaze kimya, yafanyie kazi kimya kimya. Siri za wapakwa mafuta hazitolewagi ovyo. Ukizitoa ovyo utaangamia, au unaenda kusema sema ndo wanakutoboa macho, sasa utaona tena, kwa sababu wanafikiri ni sifa. Sijui, ni kitu cha ajabu sana. Kila mshirika huwa anajihisi yeye ndo best namba moja wa mchungaji, na ukisogea kwani na wao umetoka toka wapi hapa? Hata kama uongei inaongeaga wapi? Ni washirika wote wachanga ndo wanaanzaga hivyo, sio dhambi. Ni watoto kwa mama na baba yao. Ila ukikua, usiumesha kuwa, unajua ni ndugu zangu, sasa waende wapi? Kaeni nyonyeni, mimi nilishanyonya inatosha. Kwa zungukeni naye, nendeni mtakakoenda. Hiyo ni dalili ya mtu aliyekuwa nini kiroho. Bwana asifiwe. Haleluya. Wangapi wanampenda Pastor Anetia? Yes, makofi mazuri. La mwisho, mlinde. Mlinde. Uwe mlinzi wake. Nimekupa vipengele 7. Mlinde. Kwa nini? Ndiye ambaye atakuonyesha njia. Ukimruhusu akashambuliwa akaharibiwa, nani atakuonyesha njia? Ndiye anayekufundisha. Ukiruhusu akashambuliwa na ni mwalimu wako na hauna mwingine, nani atakufundisha? Ukimruhusu akashambuliwa, ndiye anayekuonyesha kazi ya kufanya ili uishi maisha uliyokusudiwa. Akishambuliwa, nani atakuonyesha kazi ya kufanya mwenzangu? Hello? Linde. Mtu yote akiongea vibaya kumuhusu, mshughulikie. Sema amina. Si nimekuambia kushughulikiana ipo ya kimtindo, eh? Yaani unafinya kifinyo ambacho harudii. Wewe umeshajua huyu ndo destiny, yaani ndo mbeba hatima yangu. Alafu mtu anakuondolea huyo mbeba hatima yako, utakubali mama? Hata kama ni ndugu yako. Niambia tulia wewe, nikunyamazishe kwanza alafu tuendelee na safari. Unaniondoleaje yani mbeba hatima yangu? Yaani mchawi anamshughulikiaje mchungaji wako kwa mfano? Ona vile anamshughulikia hatima yako. Nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Utaweza kuyafanya? Utaweza kuyafanya hayo? Utaweza kuyafanya hayo? Mungu akusaidie. Bwana asifiwe sana. Mungu akusaidie. Na maombi mafupi tunayoomba, dakika zimeenda sana, na mafupi lakini hayakuachi mahali. Sema amina. Sema amina kubwa. Unaweza lia ndani kwamba sitakuwa wa kawaida. Nakataa. Bwana asifiwe sana. Nitajua mimi ni nani, nitajua natoka wapi, nitajua naweza nini, nitajua niko wapi kwa sababu gani, na nitajua naenda wapi. Sema amina. Kwa hata kama natoka hapa naenda sokoni, najua naenda wapi. Yesu asifiwe. Wakati wao wanaona unaenda sokoni, wewe huendi sokoni, unaenda kwenye hatima yako hapo, lazima upite sokoni. Sema amina, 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 amina.
Fundishi kama wengine wanakuona unafundisha, kumbe unaenda kwenye hatima yako. Sema amina. Wewe ni binti huko hapa, hauolewi kama wengine, unaolewa unajua unakokwenda. Anakujaje mtu atajulikana anaenda wapi, unang'atang'ata vidole. Chana naye mwambie pita hivi. Nataka mtu anayejua anaenda wapi ndo anioe.
Amen.
Nataka mtu anayejua anaenda wapi ndo nimuoe.
Amen. Amen. Amen.
Simama. Wangapi wamenielewa tangu nilipoanza?
Amen.
Nani amepata kitu ambacho anaweza hata akasimama nacho?
Amen.
Usipuuze haya mambo ninayokuambia. Ni mambo ambayo pasta wako amesemeshwa akiwa huko Mlimani wapi? Tabora huko. Siku ngapi? 3. Inua mikono yako. Rafiki wewe, inua tu mikono, maana hatuingie. Inua tu mikono. Kabla sijakuongoza maombi mafupi sana, fikiri hivi. Kuna mwanaume kama wewe uliyeko hapo mwenzangu, na kuna mwanamke kama uliyeko hapa kama mke wangu pale, ambaye yeye hayo maeneo matano tayari ana majibu. Anajua yeye ni nani, anajua ametoka wapi, anajua yuko wapi kwa sababu gani, anajua anaweza nini, anajua anaelekea wapi, na safari ameshaianza. Kama yeye amefanikiwa hivyo, yule yule aliyemsaidia, kama ni Mungu tuliye naye, uwe na uhakika atakusaidia na wewe, hautabaki jinsi ulivyokuwa. Nikuombe tu unapotoka hapa, huwa napata changamoto sana. Mfano nikija kama hivi nikakuta Pastor Aneth amefanya kitu kama hiki na ni mwanamke, napata maswali mimi kama mwanaume kwamba kama yeye amefanya hivi, amezaliwa zaliwaje? Kati ya kitu niliweza mpaka baba yangu Mathayo, mlezi wangu na mkufunzi wangu, nilimuuliza, wewe umewezaje kuanza kule Mbauda ukajenga jengo kubwa na watu wakajaa? Umekuja umeanzisha taasisi kubwa ya Nayoth, alafu kuna wenzako walikuwa na wewe huko huko kwenye hizo dini ulizotokea, lakini wewe umeweza kusimama hivi. Kwani huyu Mungu aliyekusimamisha na aliyewafanya hawa bado wao wako tu na yeye, wako tu na yeye, wanarizikaje? Wewe una taasisi kubwa, wao hawana taasisi. Una Yesu, na kwa jina la Yesu Mungu akakufanya mkuu kwa gharama yoyote ile. Kama kuna mwanamke atainuliwa kanisa hili, uwe ni wewe. Kama kuna mwanaume atainuliwa kanisa hili, iwe ni wewe. Kama kuna kijana atainuliwa kanisa hili, iwe ni wewe. Kama ni binti, uwe ni wewe. Kama ni mtume atainuliwa kanisa hili, uwe wewe. Tanzania ikusikie, dunia isikie kwamba kuna mtume ameinuliwa chini ya mpaka mafuta Aneth. Haleluya! Kama ni mfanyabiashara wa kuinuliwa katika madhabahu hii, unasema mimi ndiye wa kuinuliwa na Bwana katika madhabahu hii, kati ya wakulima, kati ya wafugaji, kati ya watu wenye pesa watakaoinuliwa kwenye madhabahu hii, na mimi nitainuliwa, sitaachwa chini kwa jina la Yesu. Usiwe msindikizaji mahali popote. Sema amen. Sema amina. Na mimi nakutakia kwa Bwana kama aishivyo, hajawahi kumfia mtu kwa bahati mbaya, hajawahi kumwaga damu yake kwa hasara. Mungu sio wa hasara, Mungu ni wa faida. Mungu ni Mungu ambaye alimfanya Ibrahimu ana miaka 100 lakini akazaa mtoto. Usiseme mimi miaka yangu imeenda, haujafika miaka 100 bado Nibarikiwe. Haiwezekani nikae katikati ya watu walioinuliwa na mimi nisiinuliwe. Haiwezekani, hiyo ninakataa, ninakataa, ninakataa. Baba mbinguni nakataa, duniani ninakataa, kuzimu wajue tumekataa katika jina la Yesu. Sema amina. Sema nakataa. Sema nakataa. Sema nakataa. Kati ya wakuu katika madhabahu hii na mimi ni mkuu. Walioinuliwa katika madhabahu hii na mimi lazima kuinuliwa. Inua mikono yako. Mimi siwezi kujua Mungu anakukusudia nini, ila ninachojua Mungu hajawahi kumkirimia mwana wake au mtoto wake kitu cha kawaida. Anakupa vitu ambavyo si vya kawaida, kwa sababu yeye sio wa kawaida na anatoa vitu visivyo vya kawaida. Watu wa kawaida huishi mahali pa kawaida, watu wasio wa kawaida huishi maisha yasiyo ya kawaida. Sema, ee Mungu Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako. Ee Bwana, kwa jina langu umeniita, nimezaliwa si kwa bahati mbaya. Asante kwa baba uliyenipitisha kwake, asante kwa mama uliyenipitisha kwake, asante ee Bwana kwa sababu zako za mimi kuzaliwa. Asante ee Mungu kwa ajili ya mchungaji Pastor Aneti uliyeniweka chini yako. Ninakushukuru Bwana, ninakutukuza Yesu. Asante kwa sababu unanitazama hata sasa, unaniangalia katika jina la Yesu. Na mimi najua wewe si wa kawaida, umenifia msalabani, na mimi si wa kawaida, na kwa vyovyote vile, kuanzia leo na mwaka huu na miaka ijayo, kitajulikana, kitaeleweka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo ninakataa 2, 3, 5. Napoenda kumalizia, mkono wa Bwana unyooshwe juu yako. Wacha mkono wa Bwana unyooshwe juu yako. Wacha ukuguse utakavyokugusa, lakini ndani yako dhamira hautabaki pale ulipokuwa. Kama ni mwanaume wakiitwa wanaume na wewe uwemo. Kama ni mwanamke wakiitwa wanawake na wewe uwemo. Ni mfanyabiashara wakiitwa wafanyabiashara na wewe uwemo. Ni mkulima wakiitwa wakulima na wewe uwemo. Ni mfugaji wakiitwa wafugaji na wewe uwemo. Ni mchimba madini wakiitwa wachimba madini na wewe uwemo. Sio kila migodi ni mchimbaji. Wengine wanasindikiza, ndio maana wako watakaoingia kwenye migodi miaka na miaka, hata wakipata hela watafanya kitu cha maana, kwa sababu hata hawajui nini kimewapeleka kwenye migodi. Wakiitwa watumishi wa Mungu na wewe uwemo. Wasipoamini maneno yako, waamini kazi unazozifanya. Siku wakitembelea nyumbani kwako, waseme hakika huyu ni masihi wa Mungu. Hizo siku zinakuja. Mwambie Mungu ndani yako, usiniondoe kabla hujajitukuza kupitia mimi. Na kufanya hivi hivi, Arusha haijui kwamba nipo na wewe Mungu uko na mimi. Nawezaje kufa Tanzania haijui kama upo? Kama tu wewe ujulikane, Mungu atajulikanaje kwamba yupo? Maana Mungu anatumia watu. Kwa nini ubaki pale ulipokuwa? Ni maamuzi tu kwamba sasa sitaki tena. Nikueleze kweli ambao nawaambia hata watoto wengine nilionao huko nilikotokea kwa Mungu. Usipoketi kwenye nafasi yako, uzako watanyanyasika sana. Usipokuwa wewe halisi, usitarajie familia ya kwenu kuona nuru ambayo wewe ndio ulitakiwa uitoe. Kufanikiwa kwa kanisa hili kunahitaji mtu mmoja tu, wala sio wengi. Na inawezekana ni wewe. Baba Mungu, nimemaliza kila ambacho umenituma, na pale nimepunguza, unirehemu, unisamehe. Angalia mikono hii ya watoto wako. Wewe uliyesema na mchungaji Pastor Aleti, na ukasema nije kwa siku tatu, na leo ndio siku ya tatu. Baba, ninachokusihi na ninachokuomba, neno hili la tangu juzi, jana na leo likatimie kwa mtoto wako aliyeinua mikono kwako. Moyo wake mimi siujui, ila wewe unaujua. Amepokeaje siku ya kwanza sijui, amepokeaje siku ya pili sijui, amepokeaje siku ya tatu sijui, lakini wewe unajua. Huu ni mwezi wa 8, kabla Disemba haijafika, na ithibitike kwamba kweli umemuita, umemchagua na umemweka, na kuna sababu za kumweka nyumba yake, yeye na familia na watu wa kanisa hili. Mungu, ninakuomba asiwepo hata mmoja ambaye atakaa popote bila sababu. Malaika zako wamfuatilie kila mtu usiku na mchana. Fuatilia waume zao, fuatilia wake zao, fuatilia watoto wao wa kike na wa kiume, popote watakapokuwa. Wakienda shuleni wajue kwa nini wameenda shule. Wakienda kazini na ijulikane kwa nini wameenda kazini. Wakija kanisani na ijulikane kwa nini wamekuja kanisani. Siku zilizosalia chache za wewe kulinyakua kanisa, Watoto wako wasisahau. Nyosha mkono wako uwaguse watoto wako. Nyosha mkono wako uwabarikie watoto wako. Nyosha mkono wako uwashikilie watoto wako. Nyosha mkono wako umshikilie mtumishi wako Pastor Aneti. Nyosha mkono wako uwashikilie viongozi katika kanisa hili. Nyosha mkono wako ukawatendee mema, usiwapungukie, usiwapungukie. Siku ya kuondoka kwao mahali hapa duniani asipotee hata mmoja. Tupe kutumikia mapenzi yako, tupe kuyatimiliza, tupe kuvuna sisi na vizazi vyetu. Baba Mungu uliye juu, Mungu wa kweli, Mungu wa pekee, ninaziachilia baraka zako kwa watoto wako. Yale walioyasikia hawawezi kuyafanya peke yao isipokuwa Roho Mtakatifu umewasaidia. Naomba washike na kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu na nchi akubariki na kukushika. Mungu wa mbingu na nchi akuinue na kukusaidia. Mungu wa mbingu na nchi asikuache mahali ulikokuwa, akutoe mahali ulikokuwa, akusaidie, akusogezee watu ambao watakusogeza kwenda mahali. Waliokuwa adui zako wakawa adui za Mungu tangu sasa katika jina la Yesu. Mahali ambapo usingeweza kufika, kwa msaada wa Mungu ufike kuanzia leo. Hatua ambazo usingeweza kuzipiga, Mungu wa mbingu na nchi akusaidie kuzipiga kuanzia leo katika jina la Yesu. Usiwe wa kawaida katikati ya familia, katikati ya ndugu zako. Mungu akakutenge katikati ya ndugu zako. Mungu akakuinue katikati ya ndugu zako. Mungu akakutendee mema na kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Asiwepo aliyemkia kwenu, kuanzia wewe na ndugu zako, kiroho, kiuchumi, kihuduma, ukawe juu tu. Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu akusaidie, Mungu akubariki, Mungu akuinue. Asisahau nyumba yako wala watoto wako wala kizazi chako kilichopo sasa na kitakachokuja baadaye. Mwisho, Mungu asifute jina lako katika kitabu cha uzima. Siku zote unazoishi chini ya jua, jina lako libaki kwenye kitabu cha uzima, na ile siku watu wakikumlaki mawinguni, na wewe ukamlaki mawinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba Mungu, ukajifunue kwa watoto wako kwa nafasi zile ambazo ziko kwenye moyo wako kwa ajili yao. Siku zinakuja za kutofautisha kati ya walio wa kwako na wasio wa kwako. Siku zinakuja za kutofautisha kati ya wana wa kutumikia na wasiokutumikia. Sawa sawa na neno lako katika Malaki sura ile ya 4. Litukuzwe jina lako Baba kwa yale ambayo umetupa kwa siku hizi. Na waweka watoto wako mikononi mwako. Nami ninaomba wanapoondoka wakifika manyumbani, neno hili lisinyamaze kwao, na wakawe tofauti wao na nyumba zao. Walinde, watunze, watetee na kuwapigania katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba, amen.
Siku ya leo Baba, nakimwagilia maji ya damu ya Yesu Kristo, nakiwekea mbolea ya jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, napalilia kila magugu kwenye hii ngano iliyowekwa ndani yangu na jembe la moto wa Roho Mtakatifu. Baba mbinguni, naandika neno hili likawe kwenye kibao cha moyo wangu. Nipe neema ya kutokusahau, nipe neema neno hili likajitukuze ndani yangu, likafanye kazi ndani yangu. Baba, tazama siku ya kwanza, siku ya pili, hata leo siku ya tatu, nimeingia kama Yakobo ndani ya hii nyumba, Leo hii Mungu uliye hai, ninatoka kwenye hii nyumba kama Israeli, ule Uyakobo ambao nimeingia nao hapa kupitia neno hili, hakika Mungu Baba nimeuacha njiani katika jina la Yesu. Na hata leo siku ya tatu malaika ameubadilisha Uyakobo wangu. Kuanzia leo, kwa sauti yangu, kwa kinywa changu, ninakiri mimi ni Israeli, ni katika jina la Yesu. Hata wakina Esau watanisamehe. Baba, kwa uwezo wa jina lako, kwa uwezo wa mamlaka yako, ninasema asante, ninasema asante, ninakushukuru. Sio kama wale kenda, ila mimi mmoja nimerudi kwa moyo wa shukrani jioni ya leo, ni katika jina la Yesu. Hebu piga makofi ya nguvu.